Talking about huge projects which can feed local market and export also to Israel or other countries. There is a big interest on behalf of the Israeli companies on this. The Israeli government will support with seedlings, I mean, the advanced and more and better with the different technologies, not only irrigation of agriculture, because sometimes or often we do things a bit different. So I'll be glad to follow up on this. One important thing is that Israeli companies can come with finance. Of course, they will be very happy if they don't have to, but that's an option many companies do use, and they bring finance from all over the world, Israel, Europe, and beyond.
Maeneo ambayo Israel imefanikiwa ni maeneo ambayo Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka nguvu kubwa katika maeneo hayo. Eneo kama kilimo, Israel imefanikiwa sana, na kwa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza bajeti kubwa sana katika kilimo na hasa hasa maeneo ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji. Na Israeli ina mafanikio makubwa. Na eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa ni kuipeleka nguvu kazi kazini, kuwapeleka vijana waingie katika sekta za uzalishaji. Na katika eneo hilo Mheshimiwa Rais ameandaa utaratibu wa kuwapatia vijana mashamba, kuwapatia ujuzi, na baada ya hapo kuwawekea utaratibu wa masoko wa bidhaa hizo zitakazozalishwa. Sasa katika mjadala wetu mmeonyesha kwamba na ninyi mmekuwa mkitoa ujuzi huo, na hata sasa kuna Watanzania zaidi ya 250 ambao wamepata huo ujuzi. Kwa hiyo niwaalike tufanye huo ushirika. Sisi ndani ya serikali tutajiratibu, wenzetu wa mambo ya nje wataratibu ili kuwa na kikao cha aina hii na wizara zinazohusika na sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na uwekezaji. Na lengo ni namna ya kunufaika na huo ujuzi ambao Israel imepiga nao hatua ili kuweza kutekeleza ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza uzalishaji na kuipeleka nguvu kazi ya vijana kuwa kazini, kwa maana ya kushiriki katika sekta za uzalishaji.